Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja na faida kubwa ya hii dawa. Leo nahitaji nikufundishe dawa ya kutoa matatizo yanayosumbua mwili wako au yanayosumbua kwenye maisha yako. Dawa hii unaiona inaitwa Mdula. Hii dawa unaiona inatengenezwa hapa ni dawa kiboko sana. Kwa wewe ambao unaufahamu mti unaitwa Mdula ambao unapatikana kwenye visuguu vikubwa, lakini majani yake ni majani membamba. Chimba mizizi yake. Leo nakufundisha chimba mizizi yake. Una matatizo wewe, una mikosi, una nuksi, nyota yako imeharibiwa, umevurugiwa, kuna mtu anaitumia nyota yako imechukuliwa, imefunikwa, lamani zako zote zimeondolewa, kila unachokifanya kwako hakiendi sawa. Itafute hiyo dawa, anza kuitumia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kila jambo lililokuwa limeharibika kwenye maisha yako linakwenda kukaa sawa. Lakini pia hii dawa ni mvuto kwenye biashara, kwenye masuala ya biashara. Unataka biashara zako ziende vizuri, hii dawa inakusaidia. Lakini pia kwa wewe ambao unahitaji kuolewa, unahitaji kuoa, kila mahusiano unayoanzisha yanaharibika, yanavurugika, wachumba wanaondoka, ahadi hazitimii, unaahidiwa vitu lakini havitimii. Itafute hii dawa, oga, toa huo mkosi, pandisha nyota yako, rudisha thamani yako. Thamani yako inakwenda kurudi na utakwenda kupendwa na kusikilizwa sana. Lakini kuna mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano kaondoka na bado unampenda, ukimpigia simu hapokei, ukituma meseji hajibu. Itafute dawa inaitwa Mdula. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inakwenda kukurudishia huyo mtu wako na inakwenda kukunyooshea na anakwenda kutulia. Lakini huko kwenye mahusiano ahadi zimekuwa ni nyingi, hazitimii. Itafute hii dawa ya Mdula. Dawa ya Mdula kazi yake unakuwa unaoga, matumizi yake oga, choma kwa manuizi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakwenda kubadilisha kabisa maisha yako. Lakini kwenye biashara, biashara haziendi vizuri, ichukue hii dawa, nenda kasafishe kwenye biashara yako. Ukipata nafasi ya kuchoma, choma kwenye nafasi, kwenye biashara yako, wateja watakwenda kufunguka na watakuja na utafanya biashara vizuri kabisa. Hii ndiyo dawa inaitwa Mdula. Mimi naletaga dawa, nikisema dawa na nikikwambia dawa huwa na uhakika nayo, kwa sababu nakwenda polini kuchimba mwenyewe, naandaa mwenyewe dawa, na ndio maana nakuwa na uhakika nazo dawa zangu. Kila aliyetumia dawa yangu mtu anajua kwamba kweli huyu bwana dawa zake ni nzuri, kwa sababu naziandaa mwenyewe katika mila na tamaduni. Nafanyia matambiko na kwenda naiandaa dawa naichimba. Kwa hata wewe unapokwenda kwenye mti, ukifika kwenye mti kabla hujachimba, omba, eleza shida zako, chukua hapo. Unataka kukubalika sana, kupendwa, kupapatikiwa kazini kwako, mabosi, matajiri, kupata kazi, itumie hii dawa, unakwenda kupata kazi. Itumie dawa, biashara zako zinakwenda kukaa vizuri. Itumie dawa, unakwenda kuongezwa mshahara na kupandishwa cheo. Itumie hii dawa. Hakuna mtu yeyote atakayekudharau. Kila atakaye kuona atakuwa anakupenda hata kama alikuwa hakujui.